Welcome back again. This is Apostle Gilbert Manyasi. We thank God for this far, for His God and His majesty and His goodness. Man shall live on bread alone, but by the word that comes from the Father. As I'm here today to share the word of the Lord. I'll be speaking in Swahili. Those who are outside Kenya, sorry. For those who are in America, Australia, sorry. But for those who are in Kenya, I will speak in Kiswahili and Tanzania and Uganda. I want to go to the topic ambayo nilikuwa naongea kuhusu dalili za laana, na nitasoma kifungu cha Biblia kwa kitabu cha Maombolezo, Lamentation chapter 5 verse 7. Maandiko inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi ila hawapo, nasi watoto wao tunabeba mizigo, mateso ya dhambi. Sisi watoto tunabeba mateso ya dhambi zao. Lamentation chapter 5 verse 7. So the Bible says, our fathers sin and are not there. We have borne, but we bear their iniquities. Servants have ruled upon us. There is none to deliver us. Hakuna hata mmoja wa kutukomboa. When the Bible says servants have ruled upon us, number one, watu ambao wanastahili kuwa matajiri, wawe wako na mali, lakini sahii ni maskini, wameandikwa. Wameandikwa na watu wengine ambao walistahili kuwa wafanyikazi wao. Yaani maisha imebadilishwa. Baba zetu walitenda dhambi na hawapo. Walipotenda dhambi laana zikaingia. Maana sema yote ambaye hana Kristo na hata kama ameokoka na hajafuatilia kanuni za Kristo ambazo tutakuwa nafundisha jinsi ya kuvunja laana za ukoo. Huyo mtu bado anasumbuliwa na nguvu za kichawi na bado anasumbuliwa na laana na shetani bado anamsakama. Bible say verse 9, we get our bread with peril of our lives. Tunapata chakula chetu kwa uchungu because of the sword of the wilderness. Kwa sababu ya sword na the Bible says kwa sababu ya the sword of the wilderness inamaanisha kwamba ni mateso ya wachawi na waganga. Soma kitabu cha Ezekiel 16, Ezekiel 16. Ni kwa nini utapata Mkristo ameokoka na bado anasumbuliwa na laana za ukoo na mashetani na nguvu za kichawi. Maandiko inasema hivi, chapter 16 verse, maandiko inasema hivi, Say thus says the Lord God unto Jerusalem, thy at your birth, nativity is the land of Canaan. Thy father was Ammonite and your mother was Hittite. Jerusalem ni Mwisraeli ambaye ameokoka na ni Mkristo ambaye ni mimi na wewe. Kimaandiko inasema baba yako alikuwa Mhiti na mama yako akawa Ammonite. Sisi tunapozaliwa duniani hatufanani na Mungu. Baba yangu mimi anaitwa Harrison Manyasi. Yeye kama hajaokoka siwezi sema Mungu wa baba yangu anaweza nisaidia, hapana. Mama yangu anaitwa jina lake liko pale, anaitwa Jacqueline. So my mother ni Jacqueline, baba yangu ni Manyasi. So when those people wakiwa wawili hivyo, kama sitaokoka, Mungu wangu ni yeye. Mungu wa baba yangu ndiye atakuwa Mungu wangu na Mungu wa mama yangu ndiye atakuwa Mungu wangu. So ndio unapata watu jamii unapata zinasumbuliwa na uganga, uchawi kwa nini ama laana kwa nini? Wazazi walijipeana kwa shetani, wakapeana maisha yao, wakasema na mababu wakaapa. Maandiko inaposema mababa zetu walitenda dhambi, na haimaanishi baba yangu mzazi, hapana. Baba yangu mzazi si mbaya, ni mzuri sana. Kuna mababu wa kitambo, hao ni mababa zetu. Wakati Yakobo mapito inampata, alilia akisema baba yangu Ibrahimu. Hakusema baba yangu Isaka, hapana. Baba yangu Ibrahimu na akataja Isaka. Wakati Eliya alikuwa na matatizo akitaka kuangamiza manabii 400, hakusema Mungu nisaidie hapa, alisema Mungu wa Ibrahimu. Alitambua agano la Mungu na Ibrahimu. Same same way sisi kabla tuokoke kuna agano wazazi wetu walitengeneza, hapo ndio laana za ukoo zinatokea. Sasa maandiko inasema hivi, verse 4, your mother is Ammonite, your father is Hittite. And for thy nativity the day thou was born, navel was not neither was not cut. Wakati ulizaliwa kitovu hakikukatwa. Inapoongea kuzaliwa ni wakati ambapo uliokoka, haukukatwa kitovu.
Ndio maana unapata mtu ameokoka ni mlevi, mzinzi, kahaba, bado anapigwa, anaota ndoto mbaya na anaomba zaidi. Usipofundishwa kuvunja laana za ukoo, utaabudu Mungu siku zote, uombe sana, lakini unateswa na shetani. Mimi nimejifundisha nikanisaidia na bado nazibomoa pole pole, sijamaliza. Hii si kitu ya kubomoa siku moja, lakini kuna kanuni za kubomoa. Unabomoa mwenyewe pole pole mpaka inafika mahali unasimama na unakuwa mtu mwenye nguvu. Kitovu hakiuka inaonyesha nini? Haukutenganishwa na jamii yako. Wakati Yesu alikuja duniani, alikuwa msalabani, alichofanya alipeana njia. Watu wanasemanga Yesu alimaliza yote. Hakuna Yesu hakumaliza. Kitu Yesu alifanya kikubwa, alipeana njia na akafunga mlango ya kwamba mimi nisingeweza kwenda mbele za Mungu na niombe bila kwenda kwa kuhani. Sasa hivi nisingekuwa nahubiri Injili, lazima niende kwa kuhani, atoe dhabihu, afanye nini, afanye nini. Lakini Yesu alipokuja alipeana njia, nijipeleke kwa Mungu. So kazi yangu ni kujipeleka kwa Mungu kupitia Yesu. Sasa hapo ndio naanza kukata kitovu. Unapookoka kitovu kinakatwa kwa njia hii, nitakuwa nafundisha hapo mbele. So kitovu hakikatwa. You are not washed in the water. Haukuoshwa. Haukuoshwa inamaanisha hivi. Kitovu kutakatwa na hukutengwa na jamii yenu. Umeokoka lakini bado roho za kwenu zinakufuata, laana za ukoo zinakufuata. Hata kama ni wachawi wanakusakama, ni laana za ukoo zimefunga. Mimi naamini hakuna mchawi anaweza niroga. Kama ataniroga ni Mungu atakuwa ameruhusu. Ehe. Na kitu hukuoshwa na maji na maji, haukutakaswa. Kama tabia za watu wa kwenu walikuwa wazinzi, walevi, wavuta bangi, watu wenye hasira, watu wasiomwamini Mungu. Unapata umeokoka lakini bado haukuoshwa, haukutakaswa, hizo tabia bado zinakufuata. Sababu laana za ukoo zinapoingia kwa mtu, kuna tabia fulani shetani anailetaka kwa mtu. So hiyo tabia itakuwa mwanya wa shetani kukupata. Kumbuka maandiko inasema hivi, happy are those who are pure in their heart, for they shall see God. Hata uwe umeokoka kiasi gani, wewe si mtakatifu ndani ya roho, huwezi muona Mungu. So unapatanga tabia fulani zinakufuata hata kama umeokoka, na hizo zinakutoa katika uwepo wa Mungu. Hiyo ndio inafanya, ndio maana maandiko inasema haukuoshwa. Ehe. To the water that was not settled. Hata chumvi haukuwekewa chumvi. Kitovu kikatwa wakati mtoto amezaliwa, kitovu kinakatwa na wanaekanga hapo chumvi, lakini huenda sasa hawaweki chumvi kwa maana technology imeendelea zaidi. Kitambo alikuwa anazaa wanaweka chumvi alafu wanafunga. Chumvi ni ya kuua germs. So unaposema hukutiwa chumvi ni kuonyesha kwamba chumvi ni kuua germs na kuongezewa ladha. Chumvi ni kuonyesha kwamba haukutolewa laana, haukutolewa tabia za kwenda laana za kwenu zikavunjwa, alafu ukapewa ladha. Ladha ni nini? Kujifunza neno la Mungu likae ndani yako, upende Mungu, ufanye hizo kanuni zote. Verse 5, no eye pitied you. Hakuna mtu alikuhurumia. Wachungaji walihubiri, hakuna mtu alikuhurumia. Ndio maana mimi nakufundisha tu. Mungu akusaidia. Unijui mimi sikujui, tunajuana kwa mtandao. Ya neema ya Bwana nitakuokoa. Mimi ni mwanadamu tu kama wewe. Mungu ndiye atakuokoa. Maandiko inasema hakuna aliyekuonea huruma akasema. Kuvunja laana za ukoo nitakuwa nakufundisha, unahitaji Mungu ila kupitia mwanadamu ili kuvunja laana za ukoo. Ehe. Hakuna aliyekuonea huruma akakuokoa. Hiyo ndio maana kuna mtu nimefundisha kwa sababu kuna mtu umeokoka na unasema kwa nini nateseka napitia hii? Nimekufundisha sababu ni hiyo. So lazima kushinda hizi vitu, kuna kanuni za kushinda. Na tunaendelea mahali tuliacha last time. Kanuni ya saba ama dalili ya saba ya mtu ambaye amepigwa laana za ukoo. Nilisema ni kukataliwa. Unapata umekataliwa kila mahali, kila mahali. Ukiwa mwanamke na upate hauna kibali, hauwezi oleka. That's the truth. Kwa sababu men, ukiona mtu hana ndoa, asua sana ndoa, kibali kimeenda. Ndio mimi mwanaume nione mwanamke nimpende, mimi ndio napenda, naona kwa macho ananifurahisha. Kibali kinaleta kitu kinaitwa mvuto. Ndio uvutie watu, lazima uwe na kibali. Sasa mwanamke unanisikiza, upate ndoa imeleta shida, ni kibali hauna. Wakati umevutiwa, wanaume ni watu wa macho, wanawake nitakuwa nafundisha siku moja siri yao ya kuhusu wanaume. Key for the men ni watu wa macho, na kibali kinafanya kazi na macho. So unapopata mahali wewe hata uvutii mtu yoyote, mwanamke hiyo ndoa hawezi kuwa nayo. Na kama ni mfanyabiashara, ukipata biashara zinasumbua. Ndio maana kuna vibao naonanga vingi sana vimeandikwa daktari fulani, mvuto. Kibali kina vitu vitatu, kina mvuto, kina bahati na kina mvuto, kina bahati na kuna dhamira. Si dhamira, kuna fame. Fame from the word flame.
Yaani ile unaweza julikana kwa muda kiasi tu na unapotea. Ndio maana kulikuwa na wanasiasa wengi tuliwajua, watu wenye mali kwa muda wakapotea. Iko na pia na influence. Influence ni nini? Umeguza maisha ya mtu, mtu hawezi ishi bila wewe. Yaani akikuona tu anafurahi, anasema hey, huyu mtu siwezi muacha. That is influence. So kibali kiko na hizo vitu vinne. Ukikosa, ukinyang'anywa hata kimoja hivi kwa kibali, you will struggle in life. Kukataliwa ni dalili ya saba ya mwanadamu aliye chini ya laana. Dalili ya nane ya laana za ukoo ni ndoa za wanawake wengi. Ndoa za wanawake wengi au mwanamke kutoridhika na mume. Ukipata we ni bibi na huwezi ridhika na bwana yako, ni laana za ukoo zinakupiga. Mapepo ndio inakusakama, lakini mlango mkubwa ni laana za ukoo. Kwa sababu Mungu akiokoa mtu anamsimamishanga na anaondoa hizo vitu. Na maandiko imesema anayemwamini Mungu lazima. Biblia imesema vizuri sana, mtumishi wa Mungu hastahili kuwa na wake wawili. So ukipata ni mwanaume na uridhiki na mke mmoja, laana za ukoo. Ukipata wewe ni mwanamke na uridhiki na mume mmoja, hauwezi tulia, laana za ukoo zinakusakama. Dalili ya saba ni umaskini mkubwa kwa jamii. Ukiona kwenu ni maskini, acha nikwambie, Mungu aliumba mwanadamu mmoja tu. Mimi nachukia umaskini sana, najua mambo inaweza fanya na imenitesa sana. Hakuna Mungu, hakuna mahali Mungu aliumba maskini na tajiri. Hapana, he gave one man and he gave man equal brain. Aliwapea akili sawa. Ukiona mahali kuna umaskini tele kwa jamii hamfanikiwi, inamaanisha hivi, kuna mtu mahali ameiba nafsi zenu, amatajirika, na yeye mnang'ang'ana kwa umaskini. Mkiona umaskini kubwa kwa jamii, laana za ukoo. Na laana za ukoo, hata kama ni waganga wamefunga maisha yenu, na maisha mlango umefungua kwa laana za ukoo. Kwa hiyo nasema laana za ukoo ni mlango. Ikiwa umeokoka, wakati wa chai wanakutafutanga, wanapatanga Yesu amesimama nyuma yako, hawawezi kupata. Lakini wakati wanakutafuta wanapata bado haujasimama vizuri, laana za ukoo zimefungua muwanya, wanapata kinachosimama nyuma yako kuta. Mwanadamu yote ana ulinzi mara mbili. Ulinzi wa kwanza ni wa kimwili, ulinzi wa pili ni kwenye anga za kiroho. Na anga za kiroho kama hauna Mungu, inakuanga mizimu ya kwenu inayokulinda. Ndio maana kuna kitu kinaitwa utamaduni. Utamaduni umetokana na mizimu. Unasikia watu wanasema tu kwetu tusipofanya hivi watu wanakufa. Tusipofanya hivi. Hiyo ni nini inafanyanga watu wanakufa? Kuna maroho. Bababu alikula viapo akasema sisi tutakuwa tunafanya hivi. Sisi tutakuwa tunafanya hivi. Lakini ukiokoka, hiyo kitu inafutwa, Yesu anakuwa nyuma yako, akikutafuta, akipiga ramli, unapata hakuna, Yesu yuko pamoja na wewe. So ukipata umaskini mkubwa kwa jamii, mimi naamini Mungu, mimi namtumikia Mungu hivi pole pole, ataniinua pole pole. Hata wewe Mungu atakuinua pole pole. Kwa hiyo kazi yako ndogo, biashara, Mungu atakufanikisha pole pole. Umaskini kwa jamii, dalili ya 10, alafu nitasema dalili ya 11, tutaachia hapo kwa leo. Dalili ya 10 ni hii: kung'ang'ana sana kupata kitu kwa maisha. Kung'ang'ana sana kupata kitu kwa maisha. Kung'ang'ana sana, unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Kitu ambaye ni rahisi tu. Hata kusoma ni shida. Yaani unapata mtoto ana repeat class hapa, haoni chochote. Ulikuwa unataka maisha, unataka kujenga nyumba ama kufanya biashara ama unang'ang'ana zaidi. Maadui wamekuvamia. Mlango mkubwa, laana za ukoo. Na ile ya 11, kutokewa na watu waliokufa. Maana nasema hakuna uhusiano kati ya walio hai na waliokufa. Unaona ndoto za watu waliokufa bwana, hapo kuna tatizo. Ukiona ndoto za watu waliokufa, hizo ndoto hapo kuna tatizo. Mtu akikufa hawezi kutokea kwa ndoto, hapana. Ukiona unatokea kwa ndoto, aidha kuna vitu vitatu vinafanyika. Hiyo ni kuna majini ambayo inaitwa Maurnat. Maurnat ni majini ambayo inachukuanga tabia ya mtu aliyekufa ambaye ni wa ukoo wako. Alafu inakuja kukuambia amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi. Ila hiyo ndio ile ya kuonyesha mtu aliyekufa aidha alikuwa ameunganika na mtandao wa kuzimu. So hiyo ni communication ya kuzimu, kuna kitu anataka ufanye kuendeleza hiyo kazi. Cha pili, aidha huyu mtu hakukufa, alichukuliwa msukule. Msukule ni mwanadamu ambaye nyinyi mlizika umbwa, mkazika ng'ombe, mkazika nguruwe, na yeye akachukuliwa. So mahali yako huwa analia, anaomboleza, nafsi yake inakutokea. Hiyo ndio ile kuonyesha mtu wako mliozika si mwanadamu, ni ng'ombe au msukule. Na huyo mtu akachukuliwa akaenda kulibishwa mahali. Ukiona dalili za vitu kama hizo, huyo mtu hajafa. Ukitokewa na watu waliokufa, hapana. Na ukitokewa na watu waliokufa, dalili ya tatu ni kuonyesha kwamba siku zako za kuishi duniani zinafupika. Inaonyesha kwamba kuna uwezekano unaweza chukuliwa na ukufe. Hiyo dalili ya ngapi? Ya 11. Dalili ya 12, na leo tutaachia hapo, nitaendelea kueleza kutoka hapo. Unapoona mmezaa watoto vilema kwa jamii, ngoja nikwambie, Mungu hawezi. Mungu aliumba mwanadamu mmoja hivi kwa mfano wake. Hakuna mahali aliumba kilema. Ili kuona mahali ameumba kwa familia kuna zaa vilema nini, kuna shida mahali. Tutaendelea kutoka hapo, nitakuwa naeleza kwa nini mahali ukiona kuna vilema, wenda wazimu, dalili ya laana za ukoo, nitakufundisha na nitakuonyesha kwa maandiko tu, naye Mungu atakusaidia. Nimefika kikomo cha siku ya leo. Natamani nikuombee wokovu. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba unamjua Kristo. Uko hapa haujaokoka, unanisikiliza, unaniona leo ama usiku yote ambayo utatazama video hii, kwa sababu naitupa kwa mtandao, itakaa miaka na miaka, na haujaokoka, wacha nikuombee sala ya toba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, sema: Bwana Yesu, naja kwako siku ya leo, mimi ni mtenda dhambi, najua nimekosa, futa makosa yangu na unirehemu. Na jina langu kwa kitabu cha uzima, na uliandike kwa kitabu cha uzima milele. Siku ya leo nimeokoka na nakupa maisha yangu. Shetani sikutaki na laana za ukoo sitaki, ila Yesu nakupea maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wewe ambaye umeokoka, Bwana akupe nguvu na akusaidie. Tafuta Biblia usome. Kama kuna kanisa mahali karibu nao, nenda kwa hilo kanisa, fuatilia hii channel, kuna mafundisho mengi sana na utabarikiwa. Wewe ni mgonjwa, nikuombee, ama unapigwa laana za ukoo. Mwisho wa hii topic nitakuwa nafundisha jinsi ya kuvunja laana za ukoo. Nitakufundisha siku moja, itakuwa session mbili ama tatu, vile vile unaweza kuvunja laana za ukoo na Mungu atakusaidia. Ila acha nikuombee, amani ya Bwana iwe kwa maisha yako. Baba, asante kwa huyo anayenitazama, mpe amani ya moyo, ondolee mikosi, ondolee aibu, ondolee magonjwa, mtetee kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Mimi naitwa Gilbert Manyasi, nampenda Mungu sana. Unapotazama huu ujumbe huu, like and share, share kwa mtu, muonyeshe kuna mtu anateseka mahali huenda tuwezi mfikia. Lakini ukipata hii message mtumie, na Mungu atakubariki sana. Nambari yangu ya simu iko kwa hiyo screen, na unaweza nipigia wakati wowote. Na tuko Nairobi, kanisa liko pale Westgate, mahali kunaitwa Obama, kufika Kayole Junction, kuna mahali kunaitwa Obama ni ya Kayole Junction. Tuko pale, ibada zetu zinaendelea pole pole, na Mungu atatuinua pamoja, atatuinua. So karibuni sana, Bwana awe pamoja nanyi. Tuonane tena wakati mwingine kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe sana. Shalom, shalom. God bless you and be with you in Jesus' name. Amen. Amen.